Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba hivi karibuni bwana, kumekuwepo na msiba na huu ni msiba mzito kweli kweli wa kijana ambaye anafahamika kwa jina la Grayson. Ni mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 6 tu ambaye ameuawa usiku mmoja baada ya siku ya Christmas, yani usiku wa kuamkia tarehe 26 ya Disemba mwaka huu 2024. Sasa huyu mtoto ameuawa na ni mtoto ambaye ni maarufu sana, alikuwa na ukaribu mkubwa sana na Chief Goodlove, lakini pia vile vile Chief Goodlove alikuwa anatengeneza naye content, anashoot naye videos zinasambaa mitandaoni. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kulikuwa kuna chemistry kati ya Chief Goodlove na mtoto huyu Grayson, walikuwa wamezoeana. Na baba mzazi wa huyu mtoto hajafahamika, lakini Chief Goodlove alikuwa kama baba yake wa kufikia. Nadhani hicho ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe pia Chief Goodlove amekielezea, amekiweka wazi. Lakini ukiachana hayo yote, chanzo au kisa ambacho kimepelekea kifo cha mtoto huyu bado hakijawekwa bayana, bado polisi wanafanya upelelezi kuhusiana na swala hili. Lakini usiku wa tarehe 25 ni kwamba mama yake mzazi, huyu mtoto anaishi na mama yake ambaye mama yake ni mfanyabiashara maarufu sana huko Dodoma, anaitwa Jojo. Na mama huyu alitoka usiku huo na jamaa, kuna jamaa alitoka naye usiku huo, na mtoto huyu akamkabidhisha kwa dereva wa pikipiki, yani bodaboda, amchunge yani kwa namna moja au nyingine. Lakini huyu mama alivyokuja kurudi asubuhi akamkuta mtoto akiwa amelazwa ndani akiwa amekatwa shingoni na kitu chenye ncha kali na kichwani amepigwa na kitu kizito, jambo ambalo likaonyesha kwamba ni jambo ambalo kiukweli limeonyesha maumivu makubwa sana kwa watu wengi. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimewagusa watu wengi sana, na watu wengi sana wamejitahidi kumfariji, kumpa pole huyu dada kwa hiki ambacho kimemkuta. Lakini pia vile vile kuna watu wengine wameonyesha kwamba kama vile ni uzembe ambao huyu mama amefanya, unamwachaje mtoto na bodaboda? Bora angemweka sehemu salama. Na ndio maana hata jeshi la polisi wakati wamepata hizi habari na kuzitangaza rasmi kwa wananchi na kuelezea kinachoendelea, ni kwamba jeshi la polisi pia lilitoa wito. Kama unakumbuka vizuri, hata Mama Gwajima alielezea, Mheshimiwa Gwajima alisema wazi kwamba wazazi waongeze ulinzi, alitoa wito kwa wazazi waongeze ulinzi kwa watoto wao. Umeona? Kwa sababu aliona kabisa kwamba haikuwa kitu sahihi sana kwa mama kwenda kutembea siku ya sikukuu usiku alafu amwache mtoto kwa boda boda. Ilitakiwa awekwe kwa mtu ambaye ni wa karibu, labda mama yake mdogo, shangazi, bibi yake, kidogo kungekuwa na usalama zaidi kwa mtoto huyu kuliko kumwacha na boda boda ambaye ni mtubaki. Umeona? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba watu wengi sana hawakupendezwa na kitendo hicho, japokuwa ni kawaida watu wengi sana huwaga wakitoka wanaachaga watoto kwa bodaboda, lakini sio jambo la busara na wala sio jambo zuri kwa kiusalama zaidi. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo tena. Sasa huyu hapa Madam Softena, mmoja kati ya wafanyabiashara na watu ambao ni socialite huko mitandaoni, ameamua kulizungumzia hili swala akiwa na yeye pia kama mama ametoa wito kwa wazazi wenzie kuhusiana na jinsi ambavyo wanavyowalea watoto wao au wanavyowalinda watoto wao. Nataka hapo msikilize Madam Softena kitu alichokisema kuhusiana na sakata hili la mtoto huyu Grayson kuuawa. Msikilize hapa Madam Softena.
Unajua, mtu anapokuwa na ugomvi na mzazi, mzazi kuwa makini, kwa sababu anajua akimdhuru mwanao wewe unaumia zaidi. Kwa hiyo ukijilinda wewe, kumbuka kulinda na watoto wako. Hii inaonekana ni kisasi, lakini lawama zaidi tuzielekeze kwa mama mzazi wa yule mtoto kwa kuwarahisishia wauaji kutekeleza uuaji huo kwa mtoto wake. Amewarahisishia vipi? Kwa kumwacha mtoto peke yake nyumbani. Utasema amemwachia bodaboda. Unamwachiaje bodaboda mtoto? Yaani unamwachia mtoto bodaboda, wewe unaenda kupiga ukware usiku. Roho haikuumi? Ufikiri watoto wanafanyiwa matukio sana. Huhofia labda mtoto anaweza akalawitiwa au akafanyiwa ukatili wa aina yoyote ile. Haujigusi tu wala ushtuki. Sikiliza niwaambie kina mama, Mwenyezi Mungu anaporuhusu wewe ubebe mimba miezi 9 na akaruhusu yule mtoto azaliwe, amekupa dhamana kubwa sana. Amekuona unafaa kuwa mama na amekuamini. Usimwangushe. Usifanye Mwenyezi Mungu ajutie kukupa hiyo shani ya kuwa mama. Ni watu wengi wamekosa bahati hiyo na wanaililia. Umeamua kuwa mama, kuwa mama. Umeamua kuzaa, basi acha mambo yote ya ujana, acha mambo yote ya usichana, kaa nyumbani, lea watoto. Mwanamke, kama kutoka usiku sio kazi yako inayokuingizia riziki, kaa nyumbani, lea watoto.
Mwanamke, kama kutoka usiku sio kazi yako inayokuingizia riziki, unatoka usiku kustarehe kwa sababu gani? Acheni ukora, kaa nyumbani, lea watoto wako. Hiyo ndo nature ya mwanamke. Wanaume acha wazurure usiku, mwanamke usiku anatakiwa kae ndani. Otherwise uwe una kazi, kazi zako zinazokuingizia kipato ni za usiku, sio unatoka kwenda kupiga ukware, unazurura usiku kucha, umemwacha mtoto ndani na bodaboda. Hiyo ni aibu na iwe fundisho kwa kina mama wote waliobaki. Umekuwa mama, lea watoto wako. Mama zetu walitulea, ndio maana tuko hapa leo. Mama zetu walilala ndani usiku, ndio maana tuko hapa leo. Iweje wewe ukalale nje usiku ukitegemea mtoto atakuwa? Watoto wanatutegemea sisi kwa 100%. Tusiwaangushe watoto wetu. Wewe unamlea mtoto kibabaifu ukitegemea hata baadaye aje akusaidie. Anakusaidiaje kama ulikuwa unamwacha analala na bodaboda? Unajua.
Yeah, so hayo ndiyo aliyozungumza Madam Softena kuhusiana na hii issue, na ni kitu ambacho kiukweli kinaonyesha wazi kwamba kimewagusa watu wengi sana na comments zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Sweet Lavender anasema kwamba bwana, yule dada alitakiwa afungwe hata miaka 15, upumbavu sana, kamwachaje mtoto na bodaboda kama alimbaka je? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kwa nini amwache mtoto na bodaboda? Unamwachaje mtu mtoto wako? Amepata emergency inayoeleweka, so unamwacha mtoto usiku ili uende kwenye starehe. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, wewe unaongea tu hajakukuta. Kwa mtu ambaye amekuja amesema kwamba bwana, kiukweli hapana, sidhani kama tunafahamu tunafaa kulaumu sana huyu mama kwa sababu ya kuacha mtoto, kwa sababu ya kumwacha mtoto kwamba atawaua, kwamba atauawa, sidhani, ila tulipaswa kusubiri kwanza majibu ya uhakika kama jeshi la polisi litakuja kuleta habari zaidi kuhusiana na upelelezi ambao wameufanya. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, yani watu bwana ni wajuaji sana huku. Kwa mtu anasema bwana dai bwana, kiukweli ni mtihani, ni mtihani tu umemkuta huyu dada, kiukweli yeye mwenyewe hakupenda alimkuta hilo swala. Kwa hiyo acheni kumlaumu, fikiria, je, ungekuwa wewe? Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli aliendekeza sana starehe kuliko kumjali kiumbe chake. Kwa mtu kwamba bwana da, bwana mzuri usoni ila maneno ni machafu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, yani nimejiuliza sana, je, hana ndugu au majirani mpaka amwache mtoto na bodaboda? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli kumwachia mtoto bodaboda amekosea sana. Yani amekosea kweli kweli, bora angemuomba hata majirani wakae na mtoto huyo, alafu kama huna sehemu sahihi ya kumwacha mtoto haina haja ya kutoka. Umeona bwana? So kila mtu amekuja kuweka maoni yake. So ukiwa kama mdau wewe pia, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.